Ah, baby wa joto. Ah, baby wa joto.
Acha.
Baby, ni wewe kabisa?
Be. Mimi baby vipi? Kulikoni?
Ah, baby. Humu ndani mbona naona mauzauza mengi humu?
Kama kosa gani baby?
Au ilikuwa ndoto?
Asiko kwenye usingizi takosaje ndoto?
Hapana baby, nimeshtukia nimebeba nani. Yaani nimeshtukia kabisa nina dumu yani. Siamini kama ni wewe kabisa yani.
Dumu la maji au?
Ni wewe kabisa.
Ah, baby.
Siamini.
Kwa nini hauamini baby?
Yaani siamini kabisa.
Baby njoo ukae basi baby. Kwa nini unaongea ukisimama? Njoo ukae basi.
Baby, sikiza nikwambie. Mimi waga kuna jambo moja ambalo niko nalifikiria.
Jambo gani baby?
Naomba ufunguke baby. Siamini kilichotokea hapa. Siamini kabisa baby. Yaani nimeshtukia kabisa nina dumu yani baby. Haipu ile kurudi yani nimekukuta wewe baby, naomba uniambie ukweli yani. Siamini kabisa, siamini ambacho kimetokea hapa baby. Naomba uniambie ukweli baby.
Baby, kiukweli mimi kwa kweli mimi ni jini baby. Kweli sitaki kuficha.
Unasemaje?
Mimi ni jini.
Eh? Kweli?
Kweli baby. Usiogope baby, usiogope.
Baby, hata nguvu nimeishiwa.
Usiishiwe. Ukiishiwa nitakuongeza. Sogea.
Sikiliza baby. Baby sikiliza baby nikwambie. Ina maana pale tulipokutana nilikutana na jini kabisa. Baby,
Baby.
siamini kwa masikio na siamini kwa macho yangu.
Naomba uamini.
Ni kweli kabisa wewe ni wewe kabisa nilikuona pale tukaja wote.
Yes, nilikuwa bichi pale.
Ilikuwa ni jini.
Yeah, nilikuwa bichi. Si nilikuta bichi na nacheza kitu maji.
Ina maana pale ndio ilikuwa nyumbani kwenu au?
Inawezekana.
Sasa baby sikiza nikwambie.
Nakusikia baby wangu.
Mimi nitakuja kufa na ugonjwa wa mshtuko.
Kisa nini baby?
Moyo wangu ni mdogo sana baby. Baby, basi ningekuomba basi kama kuna uwezekano nitafutie dawa angalau ya kupunguza. Baby,
Baby.
mimi nina moyo mdogo baby.
Una moyo mdogo?
Nina moyo mdogo sana baby. Ningeomba kabisa kama kuna uwezekano nitafutie dawa angalau baby unisaidie baby. Nitakuja kufa na ugonjwa wa moyo baby. Nashtuka sana ninavyokuja kwenye hali ya maajabu fulani baby.
Maajabu gani hiyo? Ni kawaida baby.
Baby, unajua nilivyokuta dumu hapa baby, nimeshtuka sana baby. Nimeshtuka kabisa yani.
Usishituke, utakuja uone vitu zaidi ya hilo dumu.
Lakini baby, yani nimeshindwa kabisa kuvumilia baby. Ningeomba basi nitafutie hata hiyo dawa. Nakupenda ndio, lakini da.
Usiwaze baby, nataka nikuahidi kitu baby. Lakini naomba uwe msiri, usitoe siri zangu baby. Endapo ukinitunzia siri yangu, nitakupa hela nyingi. Hela nyingi sana baby. Si ndio baby?
Lakini baby, unajua sijakuelewa. Hebu ongeza sauti kabisa yani ili nikusikie vizuri. Unasemaje?
Endapo utanitunzia siri yangu, nitakupa zawadi. Hela, unajua hela?
Sana tu.
Kijijini watakuheshimu, watakuogopa, jina lako litavuma. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tilax.
Tilax.
Sasa baby, ukweli ni kwamba ndio utanipa hela sana. Sawa, ndio nimesikia. Lakini baby, ukweli ni kwamba mimi nina mke nyumbani. Nina mke, wewe ni bi mdogo.
Una mke tena?
Ya, nina mke, nimeona nikwambie ukweli. Hivi hiyo hapo haitaleta matatizo kati ya mimi na wewe?
Ah, baby, kwa jinsi ambavyo nakupenda haina shida. Tutaishi wote. Haina shida.
Sawa baby, nimekubali. Ila baby, ningeomba kabisa unisaidie dawa.
Aya, dawa, swala la dawa haina shida. Ngoja niende kuwasalimia kule ndugu zangu niliowaacha. Siku nyingi hatuonani.
Sawa sawa.
Ngoja niende kuwasalimia, dawa nayo nitakuja naye. Haina shida baby, usiwaze.
Haya, nashukuru sana baby.
Sawa baby, nakupenda.
Haya, sawa, nashukuru.
Mwah.
Huyu mama atakuja kuniua kama atakuwa anaondoka hivyo. Yaani hapa ni mimi tu na Mungu wangu. Nani kwa ajili ya mapenzi. Nitakuja kufa na ugonjwa wa moyo. Yaani hata moyo umepoteza uelekeo, yani upo kulia kushoto, unacheza viduku. Chui chui chui. Lakini baby alivyoniambia kwamba nisimwambie yoyote yule, na kwa hali hii ambayo ananionyesha sio hali ya kawaida.
Nimeshindwa kuvumilia. Yaani siku nyingi sana ananionyesha mambo kama haya hapa. Mara nageuka panya, paka. Ila cha kushangaza yani siamini macho yangu yani. Nimeona dumu ambalo tumelala naye kabisa, siamini yani. Da, siwezi nikavumilia. Lazima nimwambie hata rafiki yangu nini, ili na yeye akaye anajua yani. Ah, brother, unajua nini?
Ah, sijui
Mwanangu, ni siku nyingi sana nilikuwa nakutafuta ili nikwambie ambayo yananisibu moyoni mwanangu.
kabisa. Ndio.
Mimi bro, nina matatizo aise.
Matatizo?
Nina matatizo, ni kuna mwanamke ambaye nilimuoa na alinikataza kwamba nisiongee lolote lile kuhusu yeye, lakini nimeshindwa kuvumilia kwa sababu moyo umeshindwa kabisa yani.
Ndio. Ya.
Bro, kila tunapokuwa ndani huwaga ananitokea na huwaga kabisa ananiumiza moyoni, na kila anapotokea ni nahisi kufa kabisa yani.
Ndio.
Bro, mimi ninavyoona na alivyoniambia, aliniambia kwamba ni jini, jini kabisa yani.
Kweli.
Na anavyonitokea yani anakuja kama jini yani, mara anageuka anakuwa kama mbuzi, mara dumu, sijui nini na nini, paka.
Ndio.
Alafu kingine alishanikataza kwamba nisiue mnyama yoyote yule mle ndani, na huwaga nyoka wanajitokeza.
Kabisa. Kwa hata panya ukimuona usimpige.
Yani panya aliniambia kwamba nikimuona nisimuue. Umeshaona bro? Umeshaona bro? Mpaka nimeshindwa kuvumilia, nikaona kwamba ni bora zaidi nikwambie ili uangalie ni jinsi gani unishauri, kwa sababu najifikiria kurudi kwa bi mkubwa haiwezekani. Ningeomba unishauri nifanyeje brother?
Eh, labda kwa hapo huyu mdada huyu mwingine wa pili unampenda labda kidogo nikuulize.
Yaani ukweli ni kwamba mimi nampenda sana na ninampenda zaidi ya sana, ila sema tu kinachonipa changamoto ni ile kunitokea ni kimajini majini, yani anakuja kama jini.
So unajua mke wa kwanza ana thamani. Unajua yule mzee Abdul na yeye matokeo yake ilikuwa hivyo hivyo.
Nampata
Kwa hiyo cha msingi tu cha kushauri vizuri, bora urudi kwa bi mkubwa ili unani ukae tuwashauri yaishe, ukae uishi naye vizuri.
ndio. Huyu mama alishanikataza, huyu bi mdogo alishanikataza kwamba haitakiwi nirudi tena kwa bi mkubwa kwa sababu nilimuoa nikiwa nampenda bro. Yaani mpaka nashindwa, yani nimeshajifikiria ila nilishashindwa bro.
Yaani wewe mwanamke hawezi kukuzidi akili, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Mimi nishashindwa kabisa mpaka najifikiria kumwacha huyu dada huyu na jinsi ninavyompenda. Nishakosa ni jinsi gani mimi nimwache yani. Bro, mimi nishashindwa kabisa ni jinsi gani nimshindwa kabisa, nishashindwa kumwacha huyu dada mwanangu.
da alisema tatizo kama hayo ni kweli kabisa, lazima ila kwa kunani natakiwa uangalie.
Mama! Mama!
Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Nisamehe, nisamehe. Nisamehe mke wangu. Ah, sitarudia mke wangu. Sitarudia mke wangu. Sitarudia mke wangu. Ah.
Nilikwambia utakuja nifanye kitu kibaya.
Hebu ngoja niangalie muda, maana naona muda umeenda. Saa 6 kasoro alafu nasikia njaa. Ngoja nimwite mke wangu. Mke wangu.
Be.
Mke wangu. Mke wangu eh.
Be.
Hebu njoo mara moja basi.
Niambie mume wangu na wewe mbona unaita naita.
Kachukua kitu. Weka hapo kae. Alafu unajua nini? Mimi nataka niende kuchukua hela kwa yule rafiki yangu.
Ah.
Unajua tangia siku ile anakuja kukopa hela kwangu hajarudisha. Mpaka sasa hivi imepita miezi 3.
Haya mume wangu nenda kwa muangalie.
Ndio ulikuwa unachambua maharage.
Eh.
Ah, we njaa inaniuma sasa hizi.
Mume wangu si unavuta subira.
Subia tena maharage sasa hivi ukiyapika ataikosa ngapi?
Kwa hiyo nafikiri atakawia mume wangu. Hamna hata.
Kwa nataka yote tumboni, hiyo ni mbegu hiyo.
Haiwezi kuota mume wangu.
Basi mimi ngoja niwahi nitakukuta.
Haya poa.
Ah, waishe maana njaa inaniuma, nimeenda njaa ikiwa inaniuma kweli. Si mimi ngoja niende.
Ila uwai.
Nitakukuta basi wewe.
Haya, uangalie usiibiwe.
Ah, wewe usiogope, mimi nipo kwa ajili yako.
Haya bwana.
Haya poa. Hivi huyu jamaa kweli nimemkuta, ngoja. Hodi. Hodi. Hodi.
Hivi huyu jamaa yupo mbona afungui? Hodi. Hodi.
Karibu, karibu ba.
Ah, mbona unachelewa kufungua wewe? Karibu tupo. Jamaa kazi kweli. Hivi bwana na akili. Mbona kama mlango wazi wewe? Mbona kama mlango wazi wewe?
Ah, kawaida sana. Tupo bwana.
Mambo kwema?
Shwari kwema. Tupo sana bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa nikae.
Ah.
Kwa unasimama?
Ah, napata kiti kwanza wewe nisimame.
Haya bwana.
Napata kiti nakuja.
Ah, mimi ngoja ni haya wai. Wai basi jamaa.
Leta habari. Mambo ya nani?
Sasa bwana, mimi nimekuja kumuulizia jamaa mmoja hivi. Jamaa mmoja hivi yupo sharo sharo hivi mwanangu. Mimi waliniambia amepanga napanga hapa. Ndio nilikuwa nimekuja kumuulizia.
Hapana, sharsharo. Yaani umesema sharsharo?
Yupo jamaa fulani ana muda mrefu amepotea na kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Nilivyoenda kumuulizia kwa mke wake mkubwa, waliniambia kwamba amepanga maeneo ya hapa, amepanga na bi mdogo, ameoa bi mdogo. Kwa ndo nilikuwa namtafuta maana ana kadeni kangu kuna kahela namdai bwana.
Ah. Huyo bwana, huyo jamaa bwana hapangi, hajapanga hapa.
Ajabu.
Bwana. Kuna jamaa mmoja amepanga huko, kuna dada mmoja alimuoa. Ah bwana, simpati vizuri kama ndo yeye. Wewe sema anaitwa nani?
Huyu jamaa bwana anaitwa T-Lax.
Aha, Tilaxi.
Umempata?
Ah, nimempata. Yaani tatizo ni jina, yaani ndio sema mapema.
Mimi waliniambia amepanga hapa. Mimi waliniambia amepanga hapa, ndo nilikuwa nimekuja kumtafuta ili niangalie kama naweza nikampata.
Ah ah, jamaa yuko hapa. Yuko kule mbele, yani ukipita huku unanyosha, kuna jamaa anamta Yohana kule.
Kwa huku hivi.
Huku unanyosha barabara kuu, afu ndo unakata kona, afu ukiulizia Yohana pale, kwa Yohana ndo penyewe.
Huyo jamaa Yohana ni kama anampata bwana.
Eti ndo huyo huyo.
Sawa. Sasa nashukuru bwana.
Kwa mimi hapa, asante sana.
Kwa shemeji hayupo mbona?
Ah, mimi baba tu nakaa kibachela bachela.
Kwa unaondoka hivi hivi mwanangu?
Unaona hivi hivi basi.
Ah, mwanangu, hiyo sio tabia nzuri.
Kwa naenda.
Mimi naondoka.
Kabisa.
Mimi naondoka.
Ungesubiria ningeandaa madiko diko hapa bwana. Unajua mimi bachela.
Au bwana wewe andaa, mimi nitarudi, andaa.
Eti haina noma basi.
Njoo ufunge mlango basi. Unakaa tena mlango wazi.
Ah, ngoja nije bwana.
Haniwezi. Wifi haniwezi. Nisamehe, nisamehe mke wangu, sitarudia.
Kimya, kimya wewe. Fungua mlango. Fungua.
Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu, sitarudia. Naomba nisamehe mke wangu, sitarudia.
Mwanaume ambaye
Mke wangu, nisamehe mke wangu. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Kimya wewe, kimya, kimya.
Nisamehe. Usinizuru mke wangu.
Sikuzuru.
Usinizuru mke wangu.
Nilikwambia. Nilikwambia usinitolee siri zangu.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe.
Kwa mdomo wako mrefu ukatoa siri zangu.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe. Nisamehe mke wangu.
Siwezi nikakusamehe.
Nisamehe.
Kitu ambacho nataka nikufanyie, hutokisahau kwenye maisha yako.
Nisamehe. Nisamehe.
Mimi ndo Erika, mimi ndo Risa.
Nisamehe. Nisamehe.
Nataka nikufanyie kitu hutokisahau kwenye maisha yako.
Nisamehe. Nimekuwa kipofu. Sioni. Najutia kupenda. Sioni.
Hodi.
Naam.
Mambo vipi bra? Poa ndugu yangu. Alafu ujue nini? Mimi leo sijapika.
Chakula chenyewe ndugu yangu hapa kwetu Kitanga sinajua. Yaani hata mimi ndugu yangu yaani jana nimejipika pika nikapata hata vile mwana.
Sasa bwana Aniseti.
Naam.
Inakuwaje braza wangu?
Kwema ndugu yangu.
Sasa hivi hali ngumu.
Hali ngumu, baiskeli yenyewe ya kwangu imeharibika kishenzi.
Na ndio sasa hivi tuseme ndio usafiri tunautumia sasa hivi.
Hodi. Hodi. Ah, kumbe mlango uko wazi. Uko wazi.
Eh, karibu bwana.
Asante bwana.
Gharama za yaani sufuria ndogo utafikiri pikipiki yani.
Ah, see, kwa kweli ni hatari.
Abda sabari.
Ah, kwema bwana, tupo.
Asante, upo?
Nipo karibu sana.
Mzima?
Mzima wazee, tunamshukuru Mungu kabisa.
Waabza kabisa. Kwani msalimie jamaa. Niambie mjeshi.
Shwari.
Mambo ni aje?
Fresh.
Barida.
Barida sana.
Naona umetulia.
Bala mimi nipo.
Kweli kabisa.
Karibu bwana.
Asante mjeshi.
Ya mwana.
Ngoja nimuulize huyu jamaa. Kuna kitu nataka nimuulize.
Poa, muulizie bwana mimi nipo.
Sasa blaze, mimi nipo namtafuta jamaa mmoja hivi.
Oya. Nani?
Anaitwa Tilax.
Tirakisi.
Yeah, na miezi kama mitatu hivi namtafuta. Hivi unaweza kuwa unamfahamu?
Tirakisi bwana.
Yeah.
Mimi nimekuja juzi juzi, mimi ni mgeni hapa. Labda ukaulizie nyumba ile. Ile mshikaji.
Ah, pale nipo toka pale. Sawa, ngoja nikamuulize basi.
Haya.
Poa bwana. Sasa mjeshi, mimi nilikuwa natafuta jamaa mmoja anaitwa Tilax.
Oe. T-Lax.
Yeah.
Ah, T-Lax.
Unampata?
Nampata.
Sawa, ndio nilikuwa namtafuta sasa.
Mshikaji bwana anakaa hapa.
Anakaa hapa.
Eh, anakaa hapa kweli.
Kweli.
Sema nini? Mimi na siku tatu simuoni.
Au muone.
Eh, lakini kwa sasa hivi sielewi sababu mlango wake upo wazi, naona kufuli haijafungwa.
Ila naweza nikampata saizi yao. Ah, mlango wake upo wazi.
Eh,
Haya, ngoja nikamcheki basi.
wewe cheki cheki nini upige hodi, inawezekana yupo ndani. Unajua mzee wa mademu jamaa.
Poa bwana.
Inawezekana yupo na demu ghetto.
Ngoja nikamcheki.
Pamoja.
Poa bwana.
Poa jamaa.
Haya. Hodi. Hodi.